Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Na leo kwa historia kama kalipitikanaka wizi ka kidogo Bukavu kakanikumbusha. À l'époque, sasa mimi nilikomalaka oncle yangu alikuwa anasomea ku ISP. ISP alikuwa na blague. Balikuwa ba étudiant mwa balikuwa kama ke terrible. Bakisema ba grève bataingia wanavuruga. Alors balikuwa nekala mule mu campus. Mule mu campus tu bakisikia mo mwi. Abakwango hata basikile ya mwisho zi. Ule déjà bashamaliza terminé. Alors ile esprit ya kutohurumia mwizi ikazunguruka mwale quartier yote ya pale Mlavwa kwenda mpaka pale Mamungu kushuka ma essence. Ba mwizi balikuwa wanapigiwa mubaya sana. Ewana. Siku moya wamwizi nao kana kwa nini hawachokake habasikia unasikia kitu iko hivi basha maliza uwa kama balichoma mtu pale mu ISP. Kuba voisin jushi tukala Mungu pale tu sa yulu Mulavwa kote ya antenne. Mwizi akaingia mu nyumba bakambana na ilikuwa usiku. Sasa lumbana wa mwizi kwanza balimutengeneza mzuri kumumarinate kwanza kwa sababu naona kama anafanya kuku au nyama jo baitie sama kwa marinate vizuri. Ule papa akakuya akasema na nilikuwa nilishakania ba mwizi mumwache mubranche kwanza fere nani resho pale mbele. Sie kama watu wanakumbuka walikuwa Bukavu, kulikuwa maresho mwevi wa moto bulikuwa kana kaboro mwevi kalikuwa kana zunguruka hivi shakale kalikuwa kana zunguruka nyo kalikuwa na wakaka na kakiwaka kanageuka rouge. Bali branche katu pale ile bora ilikuwa na kawa juu nakumbuka ile makura ya Bukavu ilikuwa ya kudaula à l'époque. Kure ilikuwa na jouer mu ma 240 volts à 260 bora ilikuwa kitu na cheza iko instable. Ingine ni za kudaula basha toshea mu toilette. Bora ikageuka rouge mu moins de 5 minutes. Ule mwizi alikuwa tunaona anasema na wakamwambia wewe tutakutesa na hautakufa utaona tu souffrance. Bali mtosha kiloti ikalisha mwizi kwele resho. Ni son tu ya bwana alilalamika. Yeah! Akitaka sasa wanatazimia kupata ile connaissance juu ya maumivu. Anambia mtoshe mtoshe. Ule bwana mtoshe. Bakaza na binesho ule papa akasema bongo yenyu. Ule papa akakimbia pembeni alikuwa na super glue, super glue. Akasema mfulamishe, kumbuka na ngolo natosha nguo. Na akasema mfulamishe mnani wapi kwa naenda. Ule papa akaanza super glue. Tia pale kwa ile njia. Pa kama angalia kwa super glue. Bwana alilalamika, alilalamika, naleta pale ile acide nini nini, bakazana senyo mwisho papa akamwambia non non, j'ai pas encore fini. Alalamika tu. Fio yake nshobole leta bunga. Fia alileta bunga, ule vya akata bunga. Akaipiga pale kwa litia super glue. Pa kapuliza tu. Kisha wakamwambia ule bwana shimama. Enda. Sasa una punition sasa ile. Ule bwana kama una super glue. Sha super glue mwangia kwa tamu changa tamu dongo. Eh? Tu unasikia kukauka. Kisha mujimagine kwa wale mutilie ile super glue. Eh bwana, bwiza iko mzuri. Tuache, tuache. Mimi siyasema kutorturer mtu ni mzuri au si ya nani. Na condamner sasa ku justice populaire haiko bien ça moi. Tunaachia kwa mkono ya l'État. Napatia l'État police nini ifuatilie. Mais ona, ona, ona kwa bwizi nafikishia mtu. Sasa sie kama ule aliendelea kuwa vivant, kabla kia kuwa kabla kienda mopere, kabla ah! Tunamalizia pale. Merci sana, tukutana la prochaine. Tuaime, tujiabonner na tupartager sana hii video. Tucommente pale mniambie mnawaza nini juu ya histoire. Tukutana la prochaine. Asante sana na peace.